Kuna vita, akufa mtu, watu wanakufa. Hebu tukimbie, tukimbilie mlimani. Natoka nje hivi, nasikia vyuma vinalia kule Magunga kule,
Chuma, mapanga au manini?
risasi yani. Sijakaa sawa, jamaa fulani anakuja amekatwa panga analia. Sijakaa sawa, mwingine anapita hana mkono. Kaambia mama, hapa hamna, hapa sio pa kukaa. Kaniambia hey, na huko chini watu wameshauawa huko. Sasa tukimbilie mlimani. Kweli tukawa tumekimbilia mlimani kwenye maduara. Hali ilikuwa mbaya sana, vita ilikuwa vita ya Wajaluo na Wanyamongo. Sasa hivi vita ilikuwa ni ya Wanyamongo tena ikawa ya Wakuria wote, yani ya Wakuria wote.
Kijumlisha Wanyamongo.
Wanyamongo ni Wakuria, lakini huwa ni katabaka fulani ambao wanaishi sehemu moja inaitwa Nyamongo. Yaani wenyewe kazi zao ni za madini madini tu. Na huwa ni wakorofi sana. Hapo mbele utakuja kufika kipande chao. Kwa sehemu moja walitaka kuniua, yani walinikuta napiga mwamba ambao una madini. Kwa wale jamaa ukuta kwenye mwamba wenye madini kukuua kwao, au umebeba dhahabu kukuua kwao ni kitu cha kawaida. Basi bwana, tukawa tumekimbilia mlimani. Kwa hiyo vita ilikuwa ni kali mpaka maaskari, kumbe zile risasi zilizokuwa zinapiga zilikuwa za maaskari wametoka Musoma. Kwa hiyo ile wakazuia zuia, baadaye wakasema maaskari wakaondoka. Maaskari walivyoondoka wakatangaza usiku, leo hamna atakayelala, watachoma mavibanda yote, kila mtu aende kwao, maana lile eneo lilikuwa ni la Wajaluo.
Nani alitangaza atachoma hayo maeneo?
Au Wajaluo walikuwa na kikosi chao kilikuwa kinaitwa Mungiki, ndio walikuwa wanatangaza hivyo. Sasa mimi mwoga sana, nikamwambia mama, hii hali hii inabidi mimi nitoroke. Sasa utatoroka na nini? Magari hamna. Nikamwambia mimi si nina baskeli yangu. Kweli wewe una baskeli mtoto wangu? Kweli toroka. Kutoka hapa kama unaenda Musoma ni mteremko, ni masaa mawili. Kweli nikaa nimekanyaga baskeli, nafika sehemu nikakutana na gari ice, na kulikuwa na kundi la watu. Ile ice ilipofika wakaipiga mkono, wakaiambia wewe unaenda wapi? Huko ice kibao zimeshapasuliwa pasuliwa, zingine zimechomwa moto, unaenda huko. Akasema nimeshapata habari. Jamani, safari inaishia hapa. Wengine wakasema hamna, turudi tulikotoka. Vita kishatokea huko tena hamna biashara. Kwa nikaa baskeli yangu ile nikaa nimeifunga pale, hela nilikuwa nayo. Nikashukia 0000 nikaenda hadi Tarime. Tarime nimeiacha hiyo baskeli kwa rafiki yangu, na nilikaa Tarime mpaka siku ambayo make nilichukua namba za wale marasi. Kwa hiyo nilikuwa napiga simu namuulizia mama hali inaendaje. Ananiambia hali kidogo si mbaya, hali kidogo nzuri. Baadaye nikawa nimerudi. Basi nimerudi pale ile duara la Long Base na wale marasi, yani mgodi wote ulikuwa umefungwa, hamna mtu kufanya kazi kutokana na zile fujo zilizokuwa zimetokea. Kwa hiyo tumekaa mwezi mzima. Nakumbuka kuna siku nilitaka kufa, huyo yeye marafiki yangu huyo aliniambia twende, kuna duara lilikuwa limeanguka, lilikuwa linaitwa Bagdadi. Kipindi hicho ndio lilikuwa kubwa kama Long Base. Wakaniambia kuna sehemu ya kupita chini kwa chini, tunaenda kuingia kwenye hilo duara. Kwa hiyo tukipiga kule mwamba, na watu wengi walikuwa wanaenda kuzamia huko. Kuna duara moja lilikuwa limetobokeza huko, kwa hiyo wakawa wanaingilia hapo. Tulikuwa tunalipa shilingi 10,000 kiingilio. Mnaenda hadi huko, mnaenda mnapiga kama ni nusu kimfuko au mfuko, mnarudi. Basi tukaa tumezama humo na huyo dogo, tumelipa 10,000. 10,000 tena mimi ndio nililipa, yeye alikuwa hana hela. Basi tulivyo wale jamaa tulivyofika kule chini wakatupa ramani sasa, wakatuchorea ramani. Wakatuambia mtakapotoka sasa chini, unapokuwa chini waga ramani inabadilika. Juu panakuwa chini, chini panakuwa juu. Yaani wala ramani inabadilika kabisa. Mtu anaweza kukwambia nani bwana wewe, Kamanga Feri ipo huku. Kumbe Kamanga Feri wewe unajua iko wapi? Iko huku, lakini anakuambia iko wapi? Iko huku. Basi tu sasa jamaa ametupa ramani, tukapotea njia sasa. Tukashika barabara ya mle chini kuna reli. Hizo reli zilikuwa zinatumiwa na viberenge kusafirishia mawe, na kwa sababu ule mgodi ulikuwa zamani alikuwa anachimba Mjerumani.
Mjerumani ilivyotokea vita, alivyoshindwa vita na Mwingereza, aliroga migodi yote. Kwa hiyo Mwingereza alipokuja, jinsi walivyokuwa ananiambia, madini hayakuwa na sempo kabisa na madini hayakupatikana kabisa. Kwa hiyo badala angefanya uchimbaji, ikabidi tena Mwingereza ajenge mashule, makanisa, aanzishe kilimo. Kwa watu wakaanza kulima mavyakula haya mahindi sijui nini, lakini mababu walikuwa wanatuambia kipindi wao wanakuwa hivyo vitu kama mahindi yalikuwa hayapo. Basi tukaanza safari kutembea sasa. Yule jamaa sasa ndo nilimuuliza hivi, hii reli kuna treni zinapita hapa au ni za Gamboshi nini? Ndo akaniambia hivi hizi ni reli za viberenge vya mkoloni. Basi tukaanza kutembea. Bahati nzuri nilikuwa na saa yangu. Tulitembea masaa 3. Hatimaye sasa tukafika sehemu moja ina hewa nzito. Tulipofika pale akaniambia hiyo hewa unayoisikia hiyo, yani kuhema hivi, yani huwezi kuhema ile kwa nguvu hivi. Huwezi, yani unahema taratibu. Yani pumzi yenyewe kuivuta hivi ni shida. Akaniambia wewe, tulikuwa na soda, fungua soda tunywe afu turudi. Hii sehemu tutakufa sio nzuri. Tukarudi. Tumerudi tena tumetembea masaa 2. Tukachoka, tukaingia tukalala, tukaamka, tukaanza tena safari. Kwa bahati nzuri, yani tuko kwa mbali, tukaona tochi. Maka kule chini ni giza kama nilivyosema. Yule rafiki yangu Ema akaniambia hebu tumwahi yule mtu. Tunakuja kufika pale, ndio pale tulipoingilia. Kumbe sisi sasa tulitakiwa tuende chini, sisi tukaenda juu. Yule jamaa hivyo tuambia muende juu, sisi tukaenda juu. Kumbe tulitakiwa tuende chini. Kwa tulipofika pale tukakutana yule jamaa mwenye tochi alikuwa anapasua pasua jiwe. Basi lile jiwe yani alikuwa akilitemea mate hivi akituonyesha lina macho macho ya dhahabu. Yaani jiwe tu aliliokota chini akalipiga nyundo moja pa, lilivyopasuka hivi, kupiga tochi pale anaona macho ya dhahabu yanametameta hivi kama jua hivi. Ndo akaanza kulibonda bonda, ndio sasa tukawa tumemkuta pale. Hata sisi alitupa vimawe viwili ambavyo tulikuja kuviuza hela nzuri nje huko. Basi jamaa akawa ameniomba mfuko, nikampa, akatupa vimawe viwili, nikaviweka mfukoni. Tukamuuliza Baghdad ni wapi, akatambia mnaenda juu na hii njia. Jamaa anambia sisi juu si ni huku. Akatambia hivi nyewe leo ndio mmeingia duarani au? Tukamwambia sisi ni wageni. Sasa ukiambiwa juu ni chini, chini ndio juu. Kwa hiyo nendeni na hii njia, mkifika mbele kule mtaona kambi inaning'inia ya sapota na kuna mawe yamepangwa chini, kuna dirisha dogo la mduara, muingilie hapo. Basi yani ile siku ni siku ambayo kiukweli nilijua kwamba maisha yangu ni marefu. Basi tulitembea tu kama nusu saa tukawa tumefika kwenye hiyo sapota.
Sapota ni nini?
Sapota nilielezea kwamba ni kamba ambayo inakuwa imefungwa sehemu, unaishika yani upandisha, yani yenyewe kazi yake ni kuishikilia ili hii kamba inayokushusha, maana ile kamba unaishika hivyo unateleza, ile ambayo imekubeba wewe inakuwa imekaa tumboni hapa.
Inakupandisha au inakushusha?
Sasa ile inakuwa iko hivyo unaishika, na hutaki kuishika hivi. Unaweka mkono pale hivyo unakuwa unateleza nayo kwenda chini hivi. Unashuka mpaka chini. Basi tulipofika tukaikuta hiyo sapota. Sasa hiyo sapota kwa pale ilikuwa ndio unaishika, unabembea, unapanda, unapita kwenye kadirisha, unaingia humo ndani. Humo ndani ndio kulikuwa na duara hilo linaitwa Baghdad ambalo lilianguka likaua watu wengi, na ni wiki moja nyuma. Basi tulipoingia humo ndani kulikuwa na harufu kama ya mnyama ambaye ameoza. Yaani mpaka nilikohoa, yani nilikuwa ninakohoa kwa sababu ya ile harufu jinsi ilivyokali. Lakini ni harufu ya watu waliokufa. Basi tukaingia mule, tukaanza kupenya penya. Tukapenya penya, yani watu walikuwa wameshaung'wa vimawe sasa. Yani yale madude yanashukaga kama ili mti, yani linaweza kushuka jiwe moja kama lile pale. Umeliona lile?
Linashuka kama hilo bonge la jiwe au kama huu mti unaonekana mbele yetu hapo, au nyumba nzima, ni hilo ni jiwe linashuka. Likikuta watu kama ni 100 200 wote mmeenda na maji. Sasa yale mawe unakuta hili linashuka hivi lingine refu, kwa kuna kuwa na fonka mle. Kwa watu wakawa wamepiga piga fonka zile hadi wamefika kwenye yale mawe ya Baghdad. Kwa tukapenya penya humu tukafika sehemu moja ilikuwa inatoa harufu kali. Basi tulipofika jamaa kaangalia mawe. Yaani mawe ya humo yalikuwa yapigwi sempo. Kuna mawe fulani tu kiliangalia hivyo najua hili mali. Jamaa akaanza kuponcha. Sasa akiponchi ile duara zima juu linatikisika na mawe yanadondoka chini.
Ponchi kupasua.
Yaani kuponchi unashika, unaona kama hivyo, shika hii simu hii. Sasa kuna kuwa na chuma kimenolewa mbele, kipeo kama msumari, unakiweka kwenye jiwe kinakuwa ni chuma stili. Alafu kile chuma unakipiga na nyundo hivi. Sasa kupiga hivi ndo kunaitwa kuponchi. Inavolia ka ka ka, yani hapo ndio unaponchi. Bwana binadamu mtu wa ajabu. Mtu anapiga jiwe ndugu yangu, jiwe hili mpaka linatoka na jaza viroba. Lakini yale mawe sio stili, yani ni mawe fulani hivi ambayo sio stili sana, lakini japo yapo stili. Kama huo mwamba wenye macho ya dhahabu huwa ni stili sana. Kwa hiyo kuna timing za namna za sema sikuelezea wakati ule na nagonga kokoto, nilifundishwa kwamba jiwe lina nyama. Kwa hiyo zile nyama kuna namna unatakiwa, kuna timing ya kuzicharanga zile nyama zile. Kwa hiyo kuna watu wanajua hii nyama natakiwa nipige kutoka juu na shusha chini, natakiwa nipige nyundo imenyooka, natakiwa nipige na nyundo inateleza hivi. Basi jamaa akianza kuponchi kule huku mawe yanadondoka. Upande wa pili huko nasikia dude limeshuka. Mimi kafika hatua nikamwambia yule jamaa, wewe mimi moyo wangu umekataa. Wewe endelea. Naenda hivi nikapotea njia. Kufika hivi nakuta jamaa amekaliwa na jiwe, tuseme lile jiwe lilimwangukia kwenye tumbo, lilikuwa ni kubwa, tuseme kama mifuko ya simenti mitatu, au tuseme labda diaba lile la maji lile kubwa lile. Sasa jiwe la hivyo limemwangukia, yani limepiga tumbo, utumbo umeruka huko, kuna funda linanuka, yani anatoa harufu. Nikarudi faster.
Huyu ni Ema.
Mtu mwingine ambaye tumemkuta pale, kumbe ile harufu ya yule mtu ndio ilikuwa inatokeza pale tulipokuwa. Yule Ema nimemwacha kule anaponya.
Huyu alikuwa ashakufa ina maana.
Ameangukiwa na jua, ameshaoza.
Alikuwa anagonga na ponchi nani?
Ema. Kwa mimi nimemwacha Ema, nataka nitoke nje, nikapotea njia. Niko pale pale nikasikia jiwe. Ile sehemu alikokuwa mawe yakashuka. Jamaa akaruka anakimbia anakuja huku kwangu nilikokuwa. Ile njia ikawa imezibwa. Akaniambia sasa hapa una kumulika hivi na basi yule jamaa tuliokuwa naye alipoiona ile maiti akasema huyu jamaa kana kama wiki nzima haonekani. Sasa sisi tulikuwa tunajua ameenda kijijini, kumbe yuko humu. Nikamuuliza unamfahamu? Kaambia huyu jamaa anatutesaga sana, yani mcheza pulu mzuri. Basi akaniambia sasa inabidi tutoke tukamwambie washikaji zake waje kumfuata. Basi tukaa akawa amenionyesha sehemu nyingine tumepita. Tulivyopita ile sehemu tuliopita tukakuta mawe mawe yamemwagika chini yani kuna mtu alikuwa na ponchi. Sasa ni kama vile alipakiza mawe yakawa yamebaki. Basi jamaa alivyoenda kuchukua yale mawe, alivyoyapiga tochi hivi akaniambia mawe yana mawe ya dhahabu. Hey, akaanza kumulika mulika. Unajua kwenye mwamba yani unaweza kukuta ni kasehemu yani ndio kana dhahabu. Kamchirizi unakuta sengine kuna mchirizi, kuna kitu kinaitwa pocket, yani unaweza kupiga hivi ukatoboa jiwe, ukuta mule katikati kuna kama chungu hivi. Sasa kwenye kile chungu unakuta kuna dhahabu imekaa pale inaitwa pocket. Sasa pocket ziko mara tatu. Unaweza kukutana na kikole au ukakutana na mchanga. Lakini ule mchanga unakuta ni dhahabu. Alafu pia unaweza kukutana mle ndani kuna jiwe, lakini lile jiwe unakuta limechanganyikana na vitu fulani wanaita machuma. Basi jamaa sasa akaanza kumulika ni ile sehemu ambayo yule jamaa alikuwa anapiga.
Sasa katika kumulika akaangalia kuona ya. Sasa ile saa nataka tu anasema huyu jamaa amechimba yote hii pocket. Sasa anapeleka tochi chini hivi, anaona ule mchirizi umezama kwenda chini. Sasa akaniambia hapa inabidi tuchimbue pembeni pembeni, tushuke na huu mstari. Sasa wakati jamaa amepiga nyundo ya kwanza, nyumba ya pili, nyundo ya pili, ile sehemu ikaanza kutikisika. Sasa mimi waga na machale fulani hivi, yaani nikisikia moyo umekataa, kama kuna kitu nafanya au kuna kitu nataka nikafanya, waga naacha. Basi ghafla tu yani kasikia kama vile yani kuna roho inaniambia bwana, hebu ondoka ili eneo. Basi nikamwambia yule jamaa, wewe tuondoke, hii sehemu sio salama. Yeye unaona huku juu juu kulikuwa na manyufa nyufa, afu mawe yanameshuka. Sasa jamaa anapopiga hivi kule juu vimawe vidogo vidogo vinadondoka. Alafu ile duara ilikuwa limeshaanguka limeshaua watu. Mimi uzalendo kanishinda nikatoka. Yaani nimepiga kama hatua, yani ile tuseme ndio nafika mlangoni tu. Nasikia kitu huko kinajipa huko nyuma. Basi kulikuwa na kamba ambayo ni support ambayo ulikuwa unaishika unaingia kule kwenye, kwa sababu ilikuwa kama dirisha hivi. Basi nafika tu ile nashika ile support tu. Ule dogo ananipush huku mgongoni, tuna bembea kwenda nje, naachia kamba tunatua chini huku. Vitu vinatua yani mpaka mawe mengine alidondoka kuja huku tulikokuwa tumeangukia. Yule jamaa akaniambia, da, si wewe una machale. Akaniambia hivi unajua jua limenikosa, yani jua limeanguka mbele yangu tufe, nageuka nyuma lingine linaanguka pembeni. Nimekimbia vifaa vyote nimeacha pale. Nikamwambia ndugu yangu, mimi ile sehemu nilivyofika tu, niliona hamna. Nilivyoangalia tu kule juu mawe alivyokaa, nikasema hapana. Alafu moyo wangu ulikuwa umeshakataa. Poti. Niambie Poti. Bana, tupo tuna rekodi, unaweza kuongea kwa kifupi? Basi jamaa akaniambia sasa hapo mawe yaliyoshuka hapa. Sasa baadaye ni vumbi likali linatimka, lilivyomaliza sasa jamaa akawa ameshika ile support amepanda juu anamulika hivi tochi. Ile sehemu sasa imepigwa yani sealed kiasi kwamba huwezi hata kuingia mle ndani. Akaniambia sasa bana, ndugu yangu, si yule jamaa si umemwona amefia kule, wewe si au mjui? Mimi ndo namjua, ibaki kwa siri yetu.
Msiseme. Kwa nini mlipanga msiseme?
Sio jamaa ndo kaniambia, nikamwambia sasa wewe usiseme mtu umemwona amekufa. Amesema sasa wewe ukienda kusema humu watu itabidi tuchukuliwe kule tuje kuponcha haya mawe hadi tukatoe mwili wake. Sasa hiyo kazi wewe unaiweza? Nikamwambia siiwezi. Achana na hiyo. Kuna humu kuna watu walifia humu wenye hela zao walikuja kutafutwa, waliokuja kuwatafuta wengine walifia humu humu. Kwa kifupi ni kwamba ili shimo hili limeshakuwa kuzimu hili. Mimi mwenyewe humu sitaka tena nikaje humu. Kwa hiyo wewe twende zetu kaushe hivyo hivyo. Nikamwambia hamna shida. Basi tukaa tumetoka, tulivyotoka
Na mtu akifariki mule ndani lazima atolewe.
lazima atolewe kisheria yani. Yaani hata serikali saa nyingine kwa duara moja liliwahi kujifresh, yani kujifresh, yani linajifunika kuanzia juu hadi chini. Serikali watu walifanya juhudi zao ikashindikana, ikabidi serikali ilete wanajeshi wakaja kuchimbua yani. Na walitumia mwezi mzima hadi wanakuja kufikia maiti zile na zilikuwa tayari zimeshaharibika. Na hata kama hapo pia kuna kipindi fulani kuna jamaa waliwahi kukaa duarani, sijui ilikuwa ni siku 40 wale. Walitangazwa hadi kwenye vyombo vya habari. Ilikuwa 2013. Kwa hiyo yani kwa mfano hata sisi pale tungesema kwamba fulani fulani tumemwona sehemu fulani ameangukiwa na jiwe. Yaani lazima angekuja kuokolewa. Na fursa kama hizo kuna watu waga wanazitumia kupiga hela. Kwa hiyo wakati tunakuja mara ya kwanza kuna sehemu moja tulipita tukakuta kuna kitu kinaitwa fero ambayo sikuizungumzia, ila fero ni machangarawe yaliyoachwa na mkoloni ambayo yalikuwa yanasagwa kule chini. Kuna mpaka makarasha, kuna vyumba, kuna reli hizi, kuna mabomba yako kule chini, mpaka waya lingi za umeme zipo.
Na maana ulikuwa ni mgodi wa Mjerumani, lakini wa siku nyingi sana. Maana ule mgodi niliambiwa kwamba ulianza kuchimbwa karne ya 19 mwanzoni. Unaona? Kwa mpaka wanakuja kuondoka wazungu na ambao wameondoka pale, wameondoka mwaka 1900 1914, baada ya kuwa wameshindwa vita kuu ile ya dunia, ndio waliondoka wakaja Waingereza sasa. Lakini Waingereza walishindwa kuchimba mle. Yule jini niliyomzungumzia kipande kilichoisha yule anaitwa Maimuna. Wasema ni mwanamke wa kizungu ambaye alitengenezwa kwa ajili ya kulinda hilo duara. Kwa mbeleni kidogo hapa tutaenda kujua, yani mimi kuna sehemu tulikutana naye hivi face to face.
Kutana na nani?
Maimuna huyo.
Face to face. Ndo wakati umeishi na yule jini wako mwingine au jini wako ni yule mwingine?
Wakati wa jini nimeshaishi naye sasa ameondoka yani.
Ah, okay. Jini hiyo natamani tumkute yule ambaye uliishi naye siku 14.
Leo tunamkuta leo. Ni mbele kidogo tu hapo. Sasa kuna sehemu wakati tunakuja kule, kuna sehemu tulikutana felo, ambayo ndio felo unaowaambia kwamba ni mawe ya kokoto yaliyoachwa na Mjerumani ambayo yalisagwa kwenye makarasha, kwa hiyo yanakuwa na vumbi vumbi. Sasa yale mawe kuna wakati unabahatisha unakuta yana dhahabu nyingi sana. Sasa kuna sehemu tu sasa yale yalikuwa yanabebwa na watu ambao ni wanafunzi. Na ulikuwa ukionekana unayo, unaonekana kama mshamba fulani hivi. Lakini mjanja ni yule ambaye anaenda kuponchi mwamba. Yule ndo anaonekana mjanja. Hata mwanademu yani akishajua wewe una ponchi lazima akusotee. Ila akishajua wewe ni mbeba mafero yale, anajua huyu yani kama vile sema hatuseme yani kama unaonekana kama vile yani msukuma toroli, lakini sisemi kwa ubaya, lakini ila kazi ya toroli nimeifanya na hela hata kuliko hata mwenye duka. Basi kwa sababu tulikuwa tumekuta yale mafero tukapiga sempo, nikamwambia yule jamaa tuyabebe, jamaa akasema haya achana nayo, mimi sibebagi haya, mimi napigaga mwamba dogo. Yeye alikuwa ananizidi kidogo. Sasa wakati tunarudi tukawa tumerudi kwenye yale mafero sasa. Yule jamaa akaniambia hebu tuyazoe haya turudi tutoke nayo nje tukatafute hela ya kula. Tulivyoenda kupiga sempo, hamna kitu. Kupiga sempo ni machukua yale mawe mnabonda bonda na nyundo, afu kuna kuwa na maji, mnakuwa na maji afu yanakuwa kwenye vidumu, afu na kibakuli kidogo cha bati. Kwa ule unga ukishaupiga piga ukishakuwa unga unaweka kwenye kibakuli. Afu unakuwa unapembua kwenye maji kama mtu anavyopembua mchele, yanabaki mawe. Sasa ikishabaki ile dhahabu kidogo ndo anaangalia kuna ulimi, kuna ukucha. Sasa ndo anaiangalia pale, kuna namna tunapima, unaivuta, unaiangalia. Sasa wataalamu akishaiangalia hivi anakuambia kabisa hapa kiroba hiki hapa milioni 2, hiki 10,000 tu, hiki hamna kitu. Kwa hiyo wanajua wenyewe. Sasa kwa kipindi hicho mimi nilikuwa sina uzoefu. Basi baada ya kuwa tumepiga sempo yale mafero hayaonyeshi kitu, yule jamaa akaniambia yani dhahabu ina tabia moja. Ikija mara ya kwanza ukaiacha, ukifuata mara ya pili waga inazira. Kwa hiyo cha msingi hapa turudi zetu juu hadi long base ifunguliwe. Kama hivyo sema kwamba baada ya kuwa nimerudi nilikuta maduara yote yamefungwa, yani mtu haruhusiwi kufanya kazi. Kwa hiyo watu walikuwa wanafanya kazi kiwiziwizi. Tafuta tu hela hapo. Na ulikuwa ukikamatwa ulikuwa na fine au unapelekwa Musoma. Kulikuwa na mafidi force wengi sana walikuwa wamemwagwa pale. Basi tukawa tumerudi sasa. Wakati tunarudi tulirudia ile lile duara ambalo tulishushiwa, lilikuwa inaitwa duara la Wasukuma. Basi wakati tuliporudi pale, ile sehemu ya kuingilia dhahabu ikawa imeshika pale.
Sehemu ya kuingilia.
Ile ambayo sisi tulipita tukaja huku, afu tena ndio tuingie. Maana pale tulikokuwa tunatembea ilikuwa ni barabara kubwa sana. Mtu kwa kukadiria ni kama futi 20 hivi upana na urefu futi 20. Kwa hiyo lilikuwa na upana. Sasa kwa katikati ndio kuna mlango ambao ndio walikuja kutobokeza au duara la Wasukuma. Maana kule chini uwaga kwa sometime wanachimba duara na duara wanakutana. Basi sasa ile sehemu ya kutokeza hivi kumbe dhahabu imeshika pale. Sasa wakati tunakuja tulikuta washikaji ni Wanyamongo.
Mmoja alikuwa anakula kwenye hoteli ya mama yangu. Sasa alivyoniona akaniambia, ah, mtoto wa mama vipi? Kaambia poa. Wewe una chakula hapo? Kaambia chakula ninacho. Kale kajamaa kaambia aje, hamna kuwapa chakula, turudi zetu juu. Ah, sasa mimi yule jamaa tulishazinguana naye. Nikamwambia wewe sasa nisiwape chakula wewe. Wewe mwenyewe tumekutana na dhahabu mara kwanza nakwambia tubebe, unakimbilia kwenda kule kidogo nikafe, au ulikuwa umepanga unipeleke unitoe kafara bwana, usinizingue. Wale jamaa wakasema sasa sikia dogo, achana na huyu hapa sharobaro huyu. Wewe sikia. Fanya kitu kimoja, wewe tupe msosi. Mifuko unayo? Nikamwambia nao mifuko 15 hapa. Ai ai, inatosha hiyo. Tupe chakula, tule. Maji unayo? Nikamwambia mpaka soda nazo hapa. Sawa. Nilikuwa soda 2, maji chupa 2, afu nilikuwa na chapati 10. Basi nikaniwapatia wale washikaji walikuwa wanne na kadogo kamoja katano. Basi wale jamaa wakaniambia sasa wewe tunakuwa pamoja, yani tukitoa tunaenda kugawana. Nikamwambia sawa. Basi wakaanza wenyewe, walikuwa na ponchi, sisi na yule dogo tunajaza kwenye mifuko.
Huyo Wema akaondoka.
Huyu alikuwa aitwa Ema yule. Yule alikuwa anaitwa Jose. Alikuwa Jose, yani ilikuwa ni kampani ya huyo Ema, yani wale wa kwanza nilioingia nao siku ya kwanza. Ile duara la Chake Chake kule. Sasa alikuwa mkuda mkuda huyu. Alikuwa anaitwa Jose. Basi akawa ametoka, mimi nikabaki na wale washikaji. Kwa akana ponchi, mimi napakia. Sengine naambia ngoja nisogeze viroba, asema watatuibia huku wanaingia watu wengi. Viacha hapo, tukianza kusogeza tunasogeza kwa pamoja kwa sababu hapa kwanza ni jirani. Basi wamepiga kazi kama masaa 4 hivi, maana nilikuwa na saa. Zile saa za taa zile ambazo zilikuwaga zina sehemu ya kupigia calculator. Nilikuwa nayo ile. Kwa hiyo nilikuwa naangalia tupiga kazi masaa 4. Hatimaye tukatumejaza, tulipata mifuko kama 8, mifuko 8 kama sio 8 6. Tukaanza kusogeza. Kwa hiyo palikuwa ni jirani tu, tulijipanga hivi, unavuta unampa mwenzako, mwenzako anampa mwenzako. Kwa hiyo ni muda mfupi tu, yani visekunde tukatumeshamaliza kusogeza. Mmoja akapanda juu kwa ajili ya kuangalia usalama, kwa sababu mkipandisha tu mzigo nyewe mko chini, kule juu anawabadilishia. Wanawekea mawe mengine, afu yale ya kwenu wanachukua. Kwa akapanda juu mtu akaenda kuweka ulinzi tu, huku vikaanza kupanda viroba viroba. Bahati nzuri wao wenyewe walikuwa na nguvu, tulikuwa tunafunga viwili viwili vitatu vikapanda. Basi piga tripu kama 2 hivi, ya tatu akapanda mtu na linusu limoja na mtu mmoja. Baadaye akapanda wengine, mimi na ule dogo ndo tukapanda, afu baadaye akaja blaza ambaye ndo alikuwa mkubwa wao. Basi tumetoka tu nje, wateja hawa hapa. Jamaa akasema sisi hatuuzi, tunaenda kusaga. Basi tukatumeongozana nao. Bahati nzuri walitunza kwa mama pale hivyo viroba, walikuwa wanamuamini sana mama. Basi wakatunza hapo, tukala chakula, na hiyo ilikuwa ni asubuhi sasa. Kwa kama saa tano, saa tano hivi inaelekea saa 6. Basi wakatunza pale tukala, baada hapo wakaondoka kwenda kulala. Maana unapotoka ni unakuwa umechoka sana.
Umechoka sana.
Alafu kule chini kuna hali fulani ipo kama ya kwenye AC. Kama vile uko Dar es Salaam uko kwenye AC alafu utoke nje. Ukutane na lile joto la dari lile. Kwa hiyo kuna kautofauti. Kwa hiyo unapotoka duarani unapokuja juu kuna utofauti mkubwa sana. Kwa hiyo tulikula, baada ya kumaliza kula tulienda kuoga, wenyewe wakawa wameenda kivyao, mimi nikaa nimeenda kulala kwa wale marasi. Basi wakati nimelala kwa wale marasi, wakawa wamekuja. Hicho kipande nadhani nilikizungumzia chenyewe, nilikizungumzia maana waliniambia kwamba niwe nafanya kazi kwao, kama sifanyi kazi kwao hamna kwenda kulala kwenye geto lao. Kwa hiyo nikaa nimeenda kulala kwenye geto lao. Nilivyolala akawa amekuja jamaa mmoja hivi alikuwa anaitwa Hasani. Akaniambia oya, yeye kwa ananiita chifu, chifu. Kwa mshikaji mpaka Mwanza hapo kwa kipindi fulani tulikuwa tunakutana kutana sana hapa. Siku mara ya mwisho aliniambia anaenda Nyarugusu mgodini, na kwa kipindi aliwahi kunipigia akaniambia amekwama, hana nauli, hali ngumu, nikamtumia hela akawa ameenda kwao. Sasa kalikuwa kashikaji kangu sana, afu kalikuwa pisi. Akaniambia oya, sisi kule duarani kwetu tumepiga mawe, alafu dhahabu tumepiga dhahabu, mawe yenye dhahabu nyingi sana. Kwa hiyo sasa twende wewe ukalinde pale, Vile viroba usiku ndo tutatoa kuvipeleka karashani, alafu tutauza. Tukishauza wewe tutakuacha pale kama mlinzi na Jafarai. Alafu wewe utaendelea nini na kazi. Sorting tu ambayo tumepiga nusu kiroba tumeuza milioni 20. Na wale jamaa walikuwa kama si watu 6, walikuwa 8 kampani yao. Kwa hiyo kama haujachoka twende ukalinde, hata kama umechoka twende ukachukue chakula tushuke. Jamaa alikuwa amenunua simu, alikuwa na L6, alikuwa na L, mwanzoni alikuwa na L7, L6. Sasa ile L6 akameuza amenunua L7, ambapo sasa hiyo L7 ndio ilikuwa kiwango sasa kwa kipindi hicho, Motorola hiyo. Ya, na alikuwa ameweka, alikuwa anasikiliza wimbo wa Temptation wa P Square. Kimicho ndio ulikuwa unatamba tamba. Na wimbo mwingine kwa Professor J ule wa hapo vipi. Basi ndio jamaa anapiga hizo nyimbo mbili zinarudia rudia. Kwa tulienda tukala chakula, akanichukulia vyakula na wale waliokuwa chini kule akawachukulia chakula, basi akanishusha. Basi nilipofika kule chini wakanikabidhi panga. Wenyewe wakapanda, nikabaki mimi peke yangu. Nimekaa kule nalala usingizi, yani ukiwa chini kule, yani furu kulala usingizi, yani kama vile unaumwa yani. Lakini unalala kimachale, ukikaa vibaya wazo ukashtuka wameshasafisha hapo, afu waliokupa kazi wakaja kukufanya kitu kibaya sana, wakajua labda umecheza dili. Basi nimekaa kule ni kulala ni kulala ni kulala mpaka nakuja kuzinduka, Mungu saidia yani. Nakaa tu kama dakika 2 ndio huyo Juto anashuka. Na alikuwa mkorofi sana jamaa. Anashuka mle anabia. Unaona anakunywa tu, kukaa kidogo kuna jamaa mmoja kwa anaitwa Baba Kevi na akaa ameshuka chini huko na alikuwa anapanga na yeye. Anamwambia wewe tulishakataza humu duarani mtu kuingia na bia, inakuwaje wewe unaingia na bia humu? Wakaanza kama kufokeana hivi. Basi wamefokeana fokeana. Yule jamaa akamwambia wewe kwanza ulinunua jina. Sisi wenzako tumeanza hili duara kuanzia juu mpaka chini. Humu aliyekuwa na jina ni mke wako, ndo alikuwa anatupikia Mama Kevi. Ule ndo anaweza kunifokea mimi, sio wewe. Unaona? Afu usinitishe na panga lako, mimi nina bounce, umemwona huyo mchizi hapo? Akanipiga tochi yani na bonge la panga, sasa panga lilikuwa nako kadogo. Afu mimi nilikuwa na panga kubwa, afu wakati alivyonimulika nikaanza kulinoa noa hivi. Jamaa kaanza, oh, basi bwana nisamee bwana, sikujua kama una mlinzi sasa. Mshikaji sasa njaa bwana, nipe hata kiroba kimoja. Nikamwambia oya, naomba upande juu huko, usinipigie kelele hapa. Jamaa akasema samahani mheshimiwa. Akawa amepanda. Basi alipopanda mshikaji akaniambia, safi, biti nimelikubali. Huyo jamaa waga mkuda mkuda anakataga watu mapanga huyo. Basi na hivyo wamejua kwamba sisi tumepiga mawe yenye hela. Kwa hiyo hapo anatutafutia figisu figisu fulani hivi. Kwa hiyo mimi nashukuru wewe, tukitoka humu lazima tukuboreshe. Basi nilikaa tena usiku, Hasani aliniletea chakula, namuuliza saa ngapi, ananiambia saa 8 usiku huko. Jumagi ukiwa kule chini sikosi kuwa na saa. Ukiwa kule chini yani uwezo ukajua, yani unaweza ukakaa ni usielewe ni saa ngapi, kama una saa huwezi kuelewa. Na kipindi hicho simu chache. Basi kaniletea chakula mshikaji, nikala. Baadaye akaniambia sasa asubuhi ndio tutaanza kupandisha mzigo. Sasa hivi wanakamata kamata watu. Ila kesho wametangaza kesho watu waanze kazi.
Baada ya kuwa pamefungwa.
Na palifungwa kama mwezi mzima. Basi sawa. Basi jamaa akaniambia bwana uwe makini humu unaweza ukauawa. Kwa sababu nimesikia kuna jamaa amekuja kutangaza kwamba kuna jambazi kashushwa duarani, lakini ndio tumeweka sawa, tumesema yule ni mlinzi tumemtoa Musoma. Ni askari yule.
Ambaye ni wewe.
Sasa si walikuwa wanijui pale, nilikuwa mgeni mgeni. Basi kwa hiyo uwe makini sana usilale. Humu unaweza ukalala mtu akaja akakupiga jiwe la kichwa akaenda kukutupa huko chini kwenye gesi ukafia huko, sawa? Kamwambia haya. Sasa jamaa alivyoniambia vile kweli sikulala. Yaani mpaka asubuhi ile ndio jamaa wanakuja. Wanakuja pale wananiletea maji, mswaki, dawa. Jamaa wamepiga pamba milioni 20 si mchezo.
Jamaa alikuwa amepiga pamba za bei, rasi zimesokotwa, walikuwa na marasi mabaya mabaya kama ya kwangu ambayo nimeyaweka leo kwenye profile yangu ya Zablon Simwita Facebook. Watu walikuwa wanasema hizi rasi mbona uji kabisa. Nikaambia, nilikuwa nawaambia hiyo buhemba hiyo. Sasa jamaa rasi zao zilikuwa zile za mpauko, zilizojua zile rasi za mtu maskini.
Hazina afya.
Hazina afya, nyekundu kipilipili.
Zimechoka.
Sasa jamaa wanakuja, baba rasi zinang'aa kama kipaza sauti hiki. Kama hii mic nyeusi. Watu wamepigwa scrub, wananiambia bwana tumepigwa scrub, unajua scrub? Sasa scrub kipindi hicho Mwanza nzima kulikuwa na saluni moja tu ndio ilikuwa inatoa huduma ya scrub. Ilikuwa ya yule jamaa mmoja alikuwa ni mwanamuziki, alikuwa anaitwa PNC. Ndio alikuwa na baba shop pale Nyakato pale. Sasa niliwahi kuingia humo siku moja tu, bahati mbaya nimekosea. Nilikuwa nafanya uchinga siku nilikuwa nimeuzauza kidogo sasa nikapotea kidogo nikaingia mle, jamaa wakaninyoa, kuna watoto wazuri wakaniambia tukufanyie scrub, mimi nikakubali. Ndio siku ya kwanza mimi kufanywa scrub, nimemaliza. Naambiwa shilingi 5,000 nililipa, lakini nililaani sana. Maana kipindi hicho tunanyolea 500. Sasa ndio nikaambiaje scrub mimi najua. Scrub unaijua wewe? Wenzake wakawa wanamwambia sasa, hajuto wewe udogo. Udogo bado naambiwa kaondoka nyumbani ana miaka 4 huyu. Kwa hiyo kazurura sana huyu dogo, muone hivyo hivyo. Kwanza kakaa Arusha huyu. Kwa scrub anaijua, hebu mueleze scrub inafanya. Nikamwambia si ni mademu tu anakusafisha uso nini na mascrub yenyewe hayo, unanyolewa safi kwenye mababa shop. Nikamwambia mimi Uganda nimeenda sana. Aliposikia hivyo akatoa kitita akanipa, kilikuwa sema kilikuwa ni bukubuku. Alipokuja kwa hesabu ilikuwa 120,000. Basi baada hapo tukaanza kusogeza vile viroba vile. Tulipiga kazi masaa 4. Baada hapo mzigo ukawa umeisha, nikatoka nje. Panga kuna sehemu alikuwa anaficha. Sasa nilipotoka tu yule baba Kevi akawa amenikaba shati.